Septemba 28 na hapa ni ndani ya jiji la Arusha na ni uzinduzi rasmi wa bodi ya wakurugenzi mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Nimezindua rasmi bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro leo tarehe 28 Septemba 2022 jijini Arusha.
Unyeti na umuhimu wa tukio hili unamvuta hapa waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Balozi Pindi Chana, ambaye kwa kutumia nafasi hii hakuacha kuwakumbusha wajumbe wa bodi hii mpya ikiongozwa na mwenyekiti wake Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi mstaafu, kuangalia ni kwa namna gani sasa wataisimamia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro katika kubuni vyanzo vipya au mazao mapya ya utalii, pasi kusahau majukumu yaliyoongezeka baada ya pori tengefu la Loliondo kuwa sehemu ya eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Ndugu mwenyekiti, hivi karibuni mamlaka ya hifadhi Ngorongoro imepewa usimamizi wa pori tengefu la Pololeti kama nilivyosema awali. Zamani liliitwa Loliondo. Eneo hili ni muhimu kwa ajili ya uhifadhi na hifadhi zetu za Serengeti na Ngorongoro, kwani ni eneo muhimu kwa ajili ya mazalia ya nyumbu wanaohama kila mwaka baina ya hifadhi ya Ngorongoro, Serengeti na Masai Mara nchini Kenya. Hivyo shirika lije na mkakati wa namna bora ya kuhifadhi eneo hili.
Wajumbe wa bodi hii mna kazi kubwa ya kuhakikisha mnasimamia vizuri hifadhi hii, lakini muwe na ubunifu mbadala wa kuongeza zao jipya la utalii. Tuna mazao mengi pale ya utalii zikiwemo malikale na mambo mengine mengi ya uhifadhi, lakini tunapaswa kwenda kuvumbua sasa mazao mapya ya utalii ili tuweze kuongeza mapato serikalini.
Mwenyekiti mpya wa bodi hii Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi mstaafu, naye akapata wasaa wa kutoa mawili matatu ni kwa namna gani sasa yupo tayari kuiongoza bodi hii.
Kazi hii ni muhimu na naamini tutashirikiana kuifanya kwa juhudi na maarifa kuhakikisha Ngorongoro inaendelea kuwa kinara wa utalii ndani na nje ya nchi yetu. Na ninaamini kabisa kwa sifa mlizonazo tutaweza. Kama chombo muhimu, tunaahidi tutasimamia na kuhakikisha malengo ya serikali yanafikiwa ipasavyo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.